Mwanamke Afya TV.
Biolojia, chemistry na fizikia. Sayansi inaongelea hapa ni mfumo wa mantiki wa kufikia ukweli, mfumo wa mantiki, logic, kufikia ukweli. Kwa hiyo tunaposema mantiki kufikia ukweli ni kwamba je, unachosema kinatekelezeka? Yaani kwa mfano mtu aseme kwamba mimi nikienda chuo kikuu nikipata bumu la kwanza nitanunua gari. Sasa kinatekelezeka? Sayansi inakataa kwamba lazima upate muda wa kujifunza, upate muda wa kutulia, upate muda wa mpito kutoka maisha ya kuwa na wazazi, kutoka maisha ya kuwa na darasa dogo unakwenda kwenye lecture hall. Vyote hivyo ni sayansi inatuonyesha kwamba lazima kuwe na vitu ambavyo unaweza ukapima na vikatekelezeka.
Sawa, asante. Bakhrey, umemsikia Maziku hapa amezungumzia kuhusiana na sayansi. Nikirudi hapa hapa nikirejea katika swala zima la dhana. Dhana hizi ambazo ziko katika vichwa vingi vya vijana wengi. Wewe binafsi ukisikia elimu ya juu ama elimu ya chuo kikuu, wewe binafsi ni dhana gani ambazo unazijenga kichwani mwako ama ushawahi kuzifikiria?
Kwanza najenga dhana nyingi sana na nafikiria vitu vingi sana, na mara nyingi vitu au zana ambazo nazozijenga ama nazozifikiria ni kutokana na wale waliotutangulia kutueleza. Mara nyingi kama ambavyo mnaeleza au inavyosemekana, elimu ya juu ama chuo kikuu ni sehemu ambayo unakuwa huru au unapata exposure kubwa tofauti na huku nyuma tulikotoka. Kwa hiyo automatically napokuwa nikifikiria kwa habari ya elimu ya juu ama chuo kikuu, nafikiria naenda sehemu ambayo inanipa uhuru na uwazi wa kuyafahamu mambo na kuyafanya mambo ukilinganisha na huko nyuma ambako nilikotoka. Kwa hiyo zipo zana nyingi sana ambazo zinajengeka vichwani mwa vijana wengi ambao tunakuwa tumehitimu ama hata pamoja na kichwani mwangu, sababu ya yale maneno au yale maelezo ambayo tunakuwa tunapewa na wale waliotutangulia mbele.
Ni maneno yapi ama ni dhana zipi ambazo umezisikia labda?
Kama mlivyozungumza hapo, kuna ile ya uhuru kwamba mara nyingi sana unapokuja elimu ya juu unakuwa uhuru kufanya kile ambacho unajisikia kukifanya, sababu kunakuwa hakuko na mtu ambaye anakuwa anakusimamia wewe kufanya kile ambacho unatakiwa kukifanya. Kwa hiyo wewe akili yako na ratiba zako au na mambo yako ndio yatakuongoza wewe kufanya kile ambacho unajisikia kukifanya, sababu hakuna kiboko kama ambavyo tulikuwa huko nyuma, hakuna kengele labda utagongewa kengele muda huu uende kwenye kipindi. Kwa hiyo zana kubwa sana ambayo tunaipata ni ule uhuru ambao tunatarajia kuupata pamoja na fedha ambazo tunajua zinapatikana, ambazo tunakuwa pia tuna malengo au tuna ndoto tunakuwa nazo. Kwa hiyo tunatazamia kufanya vitu vikubwa pia sababu ya kwa kuwa tunajua kuna pesa tayari.
Sawa sawa, nimeona umetaja swala zima la pesa hapo, nimemwona Leonce Maziku kidogo ametabasamu. Labda anaweza akatuambia kwa nini aliposikia neno pesa akatabasamu.
Nirudi nyuma kidogo afu nirudi kwenye pesa.
Sawa.
Barclays ameweka vizuri kwamba wanaongelea kuhusu uhuru. Lakini nitoe tu angalisho, hakuna uhuru usiokuwa na mipaka. Hilo la kwanza. Alafu hakuna uhuru wa kutenda maovu. Sasa mara nyingi vijana wanapoongea kule, uhuru ni kwamba labda ilikuwa ni shule ya wavulana, sasa unakwenda kwenye uhuru. Uhuru maana yake nini? Unakaa hostel moja na wasichana, kwa hiyo chochote kinaweza kikatokea pale, matokeo yake wanaweza wasifikie ndoto zao. Lakini kwenye pesa, mara nyingi wengi tunatoka familia maskini, na tunapokuwa sekondari kule, hata pocket money sana sana unatumiwa nauli, tunatumiwa nauli ya kuweza kurudi nyumbani, alafu labda vitu vidogo vidogo, kununua madaftari, kununua kalamu, sabuni, ile ya kitu labda wakati mwingine na vitumbua.
Kweli.
Shule zingine wananunua na sijui kama wewe ulifanya unanunua na Blue Band kuweka kwenye maharage kidogo yasilete kiungulia. Ndio thinking. Sasa naposikia bwana, ukifika chuo kikuu unaweza ukapata milioni. Mtu hajawahi kupata 100,000.
Sasa akisikia milioni sema huko ndio kwa kwenda sasa, na nikifika huko cha kwanza nitanunua kiwanja. Yaani anakuwa na vitu ambavyo ile milioni anaona nyingi sana, lakini mimi maisha yangu karibu ni yote ni chuo kikuu, au nasoma au nafundisha. Wengi wengi wanasahau kwamba na mimi nilikuwa mwanachuo. Unaona, yani baada ya kuwa padri nilisoma chuo kikuu. Kwa hiyo nilikuwa mwanachuo. Kwa maisha ya chuo kikuu nayafahamu kama mwanachuo. Alafu nafundisha. Kwa hiyo na picha zote mbili, kama mwanachuo niliyesoma chuo, lakini sasa nafundisha wanachuo. Naona kabisa wanafunzi wanavyohangaika wakati mwingine kwa kutokuwa na ile budget. Kwa sababu ile ile anapotoka anaweza kanunua sabufa, alafu akanunua labda friji, lakini hana chakula ndani. Alafu kingine ambacho labda kwa Barclay unaweza ukasikia milioni 1, lakini haiji kama milioni 1, inakuja kwa mafungu mafungu, kwamba ile picha ya fedha na matumizi ya fedha haina uhalisia. Ndio maana utakuta kuna wanafunzi wengine nafikiri wanafahamu kuna kitu kinaitwa pasi ndefu. Pasi ndefu ni kwamba unakuwa na hela ya kupata kifungua kinywa, chakula cha mchana na cha jioni, lakini kutokana na ufinyu wa bajeti na matumizi mabaya ya fedha, wakati mwingine mtu anapiga pasi ndefu, maanake pasi ndefu nini? Hapati breakfast, hapati chakula cha mchana na cha jioni. Kwa hiyo anakula kama kwenye saa 9, saa 9 hivi, saa 10, mlo mmoja, na yuko chuo kikuu. Ehe. Bado utaenda kantini. Kuna kantini moja iko sehemu fulani pale, kuna wali nyama, wali nyama na kadiria tu wali nyama labda ni 2,000, lakini kuna wali mchuzi, wali mchuzi ni 1,000, ila hakuna nyama. Kwa hiyo inaonyesha kwamba ile picha ya fedha na uhalisia wa maisha ya chuo kikuu havina uwiano.
Sawa. Janet, ulimsikia Barclay hapa alisema kuwa kuna misemo ama kuna dhana mbalimbali alikuwa anazisikia kutoka kwa watu wengine ambao wapo chuo au wameshamaliza tayari. Sasa kwako, kipindi ambacho unajiandaa kuja huku, unaweza ukaniambia kipindi unazisikia dhana hizo ulikuwa unafikiria nini zaidi?
Kwanza kabisa mimi mwenyewe nilishai kupitia hatua ya yeye. Nilishai kuwa form 6 nikawa pia natarajia kufika chuo. Kwa kweli kwa kipindi kile unafikiria kweli kabisa hizo hela zitakuwa nyingi sana na nini, yaani lazima hiyo perception iwepo. Lakini nilipotua tu hapa nikaona kabisa hapana, those things are different kabisa. Kwanza kabisa kutokana, kwanza ukianza na mfano wa pesa hizo boom, hilo boom kwanza hapa chuoni watu wanakaga nalo kwa wiki tu linakaa, yaani likizidi sana labda wiki 2. Kwa sababu gani? Kama alivyotoka kusema Father, kutokana na nini budget, watu hawajui budget. Unakuta ile hela anaispend katika mambo ambayo sio ya muhimu, anunui chakula. Kwa hiyo anajikuta anatumia hela labda katika mambo ya starehe na nini, ile hela inamuishia ndani ya wiki moja, anaanza kuhangaika. Kwa hiyo chuo kweli, yani ukiangalia wanasema bata kwa sababu una uhuru wako, you can do anything, lakini sio kwamba ndo ufanye vitu ambavyo usifanye vitu ambavyo yani unaona kabisa hivi vitaniletea shida. Maana ukifanya hivyo vinaweza vikakusababishia ukapata magonjwa, ukapata frustrated, yani ukawa frustrated ukakosa quiz, kuna quiz huku, kuna quiz, kuna ma assignment. Kwa hiyo lazima kila siku uhudhurie darasani. Usipohudhuria maana yake utapata grade mbaya katika masomo yako. Kwa hiyo dhana ya chuo bata kwa kweli siioni kwa upande wangu toka nimekaa hapa mwaka wa kwanza mpaka wa nne.
Tena uzuri mwaka wa nne.
Yes.
Unajua ni bahati samani, ni bahati yeye anasema mwaka wa nne kwa sababu anasoma sheria.
Ni kweli.
Ingawa vyuo vingine sheria wanasoma miaka 3. Kwa hiyo ina maana ule mwaka wa nne wengine wangekuwa washamaliza chuo. Kwa hiyo ana uzoefu wa miaka 3 kama wengine, lakini ana mwaka mwingine wa nne.
Ziada.
Yes. Yeah.
Barclay, umemsikia Janet pale, kuna experience ama uzoefu wa hali ya juu ambao ameuzungumzia kuhusiana na maisha yanayopatikana chuoni. Kwa watu ambao walikuwa wanazungumza ama wanakupa dhana mbalimbali ambazo zipo hapa chuoni, uliwahi kuwauliza hata ni kwa nini labda wanasema labda chuo ni bata au chuo ni nini?
Nadhani kila mtu anaeleza kile ambacho anakipitia yeye au ambacho anakiona ni sahihi kwa upande wake. Kwa nadhani wale waliokuwa wakitueleza au wakinieleza zana zile ni kutokana na wao maisha waliokuwa wanaishi mahali hapa au katika vyuo vingine ambavyo wamekuwa wakipitia. Kwa hiyo automatically kwa kuwa mimi nimepata zile taarifa za kwanza, kitu Cha kwanza nitaamini wale, sababu pia wametoka huko, na nadhani kuna zana zinasema ukitaka kufika mbali.